Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Baadhi ya nchi za Ulaya pamoja na zile za NATO zimeanza kuwa na hofu kwamba pengine Urusi inataka kuanza mashambulizi kwa baadhi ya nchi hizo. Sweden ni miongoni mwa nchi ambayo wakati fulani ilitaka kujiunga na NATO, lakini kabla hata haijajiunga inasema kwamba Urusi huenda ikaifanyia mashambulizi. Kuna uwezekano wa Urusi kuishambulia Uswidi, bunge la nchi hiyo limesema. Kamati maalum ya ulinzi ya bunge la Uswidi haipingi uwezekano wa Urusi kulishambulia taifa hilo. Urusi imepunguza kiwango cha matumizi ya majeshi na inaonyesha hamu ya kutaka kushambulia, ripoti ya kamati hiyo iliyotolewa siku ya Jumatatu imesema. Ulinzi wa Uswidi na sera yake ya usalama inapaswa kuimarishwa kutokana na tishio la muda mrefu la Urusi kwa Ulaya na dunia nzima kwa ujumla. Ripoti hiyo ya kamati inayoshirikisha wawakilishi wa pande zote pamoja na wataalamu kuhusu ulinzi wa masuala kadhaa pia ilionyesha wasiwasi wake kwamba mgogoro wa Ukraine huenda ukaishinikiza Urusi kuishambulia mataifa mengine na hata matumizi ya silaha za nyuklia na silaha nyingine za maangamizi. Hata hivyo, licha ya ripoti hiyo, waziri wa ulinzi wa Uswidi Pål Jonson anaamini kwamba taifa hilo limejiandaa vilivyo kujitetea wakati wowote zaidi ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Ulinzi wa kitaifa ulioimarika pamoja na wanachama muungano wa NATO utaimarisha usalama wetu, Johnson alisema. Katika ripoti ya kamati ya ulinzi ya bunge la Uswidi ambayo imesema shambulio la kijeshi la Urusi dhidi ya nchi hiyo haliwezi kuepukika na haliwezi kuondolewa, ikimaanisha kwamba ni wazi Urusi imedhamiria kufanya mashambulizi kwa Uswidi. Shirika la utangazaji la Uswidi la SVT limesema Jumapili ya wiki iliyopita likinukuu vyanzo, Sweden imekuwa ikijitahidi kuimarisha ulinzi wake na kuomba kujiunga na NATO mwaka uliopita kufuatia uvamizi wa Urusi huko Ukraine. Uswidi ilialikwa kutuma ombi, lakini Uturuki na Hungaria bado hazijaidhinisha ombi hilo. Ripoti ya bunge iliyochapishwa Jumatatu ilisema kwamba ingawa vikosi vya ardhini vya Urusi vilifungwa nchini Ukraine, aina zingine za mashambulio ya kijeshi dhidi ya Uswidi hazingeweza kutengwa, SVT ilisema ikinukuu vyanzo vilivyofanyia kazi ripoti hiyo. Urusi pia imepunguza kizingiti chake cha matumizi ya nguvu za kijeshi na inaonyesha hamu kubwa ya hatari ya kisiasa na kijeshi. Uwezo wa Urusi wa kufanya operesheni na vikosi vya anga, vikosi vya majini, silaha za masafa marefu au silaha za nyuklia dhidi ya Uswidi bado haijabadilika, SVT ilisema ikinukuu ripoti hiyo. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa bunge hakujibu mara moja ombi la kutoa maoni yake. Aidha, ripoti hiyo ilieleza fundisho jipya la ulinzi kwa Uswidi kwa kuzingatia wanachama katika NATO badala ya fundisho la hapo awali lililoegemea ushirikiano na mataifa mengine ya Nordic na Umoja wa Ulaya. Kama zilivyo nchi nyingi za Magharibi, Uswidi ilipunguza utetezi wake baada ya kumalizika kwa vita baridi, lakini imeongeza matumizi ya ulinzi ni kwa sababu ya kufikia kizingiti cha NATO cha 2% ya pato la taifa mnamo mwaka 2026. Marekani kwa upande wake imewahi kuzungumza kupitia rais wake Joe Biden akisema kwamba kuna hatari Urusi ikatumia makombora yake ya nyuklia, na wakati huu Uswidi inaonyesha kwamba pengine kuna shambulizi lolote ambalo huenda likafanywa na Urusi katika ardhi yake. Hata hivyo, Urusi haikutoa kauli yoyote juu ya mashambulizi huko nchini Sweden, lakini wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Sweden inalazimisha tu kwamba inataka kushambuliwa na Urusi ili tu ipate wanachama kamili wa NATO. Lakini pia iliwahi kuzungumza katika siku za hivi karibuni kwamba NATO ikiwezekana wakafanya mazoezi ya kijeshi katika nchi hiyo, ambapo Urusi mara kadhaa imekuwa ikipinga mazoezi ya nchi hiyo hasa yanayofanywa na NATO kutokana na kile ambacho Urusi iliwahi kuzungumza kusema kwamba ni sawa na kutengeneza tishio kwa ardhi ya Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kubwa ni Sweden inaamini Urusi inaweza ikaifanyia mashambulizi wakati wowote, na inaonekana kama vile inaomba ulinzi kutoka kwa jeshi la NATO linaloongozwa na Wamarekani. Lakini kumbukwe, Wamarekani wana kazi kubwa wanayoifanya wakati huu, kwanza kuhakikisha ulinzi huko nchini Ukraine, lakini pia katika eneo la Peninsula Korea na hata huko katika eneo la Syria, lakini pia katika eneo la Taiwan Ambapo wanahakikisha China haiwezi ikalichukua eneo hilo. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.